Nimeamua kufanya hivyo barabara kwa sababu mnahitaji muuze tumbaku zenu kwa wakati, mpeleke sokoni, kwa sababu mlikuwa mnachelewa kuuza kwa sababu ya nini? Ya barabara, wazee wangu. Matokeo yake mnauza mwezi wa sita, tumbaku zimekauka, zimekuwa kavu, ubora umepungua, alafu unachelewa kupata fedha, riba ya benki inafanyaje? Inaongezeka. Kwa hiyo msione hiyo barabara, hizo tumetengeneza kilomita 4.5 tu ndo zimeishia hapo. Hizo ni kilomita 4. Sasa tunatengeneza kilomita 9 zinaenda mpaka wapi? Kwa hiyo tunapambana na hizi fedha. Nyinyi barabara zote mnazoziona hazikuwepo hata kwenye bajeti. Nimetafuta fedha nikazipeleka TARURA, nikamwambia tengenezeni hizi barabara, ni kwa sababu najua wananchi wangu wanahitaji barabara ili waweze kuvusha mizigo yao. Kwa hiyo nina uhakika ndugu zangu, swala la barabara, mimi ndoto yangu na matamanio yangu, tunatengeneza barabara inaenda kuvuka namba 9, inaenda pale Mtoni. Ile barabara nilikuwa naivuka pale naenda namba Nonwe, inaenda kupita pale Nonwe. Pale tunapaka tuweke daraja liende mpaka wapi? Mpaka Nonwe. Ili wananchi wetu badala ya kuhangaika kuzunguka mpaka huku, mwe mnatubomoa hapo, mnaenda Nonwe, mnaenda kwa mbunge wenu pale Kabanga. Kwa hiyo nawahakikishia hilo mtaliona tu. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba Mheshimiwa Rais wetu Samia anaendelea kupambana sana kuhakikisha tunapata fedha. Anaendelea kuzunguka kila mahala kuhakikisha tunapata hela. Na nimesikitika sana nilipokuta ile shule imesahaulika. Shule kale kamesahaulika. Nimefika kwenye ile shule, ndio maana mmeniona nimepita pale. Nilikuwa naenda shuleni. Toka mwaka 96 shule haijawahi kujengwa tena. Hiyo hapo imechakalika, hata haieleweki kama ni shule. Kwa hiyo niwaombe wazazi wenzangu, hili naomba tumsisitizane na nyinyi niwaambie, tunahitaji tujenge shule kwa ushirikiano. Mimi natafuta fedha. Nimezunguka maeneo mengi. Yaani mkutano wangu huu leo ni wa 149 toka niapishwe miezi 6. Ni wa 149. Lakini kote nilikopita kilio cha elimu, kilio cha shule pia. Lakini wananchi ni wenyewe wanajitutumua kuchangia. Ili nawaambia tu ukweli. Fedha tunaleta na nina uhakika shule hii tunaibadilisha. Na mwenyekiti nimekwambia, nimekuta mpaka mashimo pale ya mwaka 2016 ya vyoo yako pale hayajajengwa, wananchi wangu. Sasa nitafute vyoo, hela ya vyoo. Natafuta shule hela ya madarasa. Nataka tuikarabati ile shule kuiboresha. Na choo umeshindwa kuifunika na kuijenga. Wananchi wangu wa namba 7, mashimo yale na yenyewe nikapiga magoti kwa rais, naomba hela za mashimo ya choo. Badogo bana, tuiwe ila kweli gete. Mimi nahangaikia madarasa sasa hivi, naenda kuhangaikia madarasa, nimemwambia mwenyekiti. Lakini na fedha za kuikarabati ile shule haina madirisha, haina milango, chini ni vumbi, kila sehemu, yani haieleweki kama ni shule. Kwa hiyo na nyinyi mkae chini, nimemwambia mwenyekiti itisha mkutano wa hadhara mkubwa, nije tuweke mkakati wa kukusanya fedha na madarasa haya ambayo tunayojenga, tushirikianeni wananchi wangu. Nimeenda vijiji vingi, nimeenda Imarange, nimeenda Ilimba, nimeenda Igwamanoni, nimezunguka kata nyingine zote. Wananchi wanapambana. Unakuta maeneo mengine unaambiwa mheshimiwa, haya madarasa yote tumefunga lenta mawili na ofisi moja, tunaomba fedha ya kumalizia. Wanapata. Sasa pale nitarajia, nitamani nikuta hata madarasa mawili yalishapigwa yamefika mpaka kwenye lenta. Tuje tufanye finishing na halmashauri yetu. Namwambia mkurugenzi, leta fedha hapa. Sasa mimi niwaombe, mimi ni ndugu yenu, tushirikianeni wote kuijenga Ilomelo. Madarasa yale toka mwaka 96 sijakubaliana na hicho. Hata mngesema jamani, kila mwaka tuwe tunachangia shilingi 5,000 tunafanya kitu ili wananchi wetu waendelee kusoma pale. Kwa hiyo mimi naleta fedha pale shuleni, lakini nataka na nyinyi niwakute mmefanya jambo. Nawaongezea mifuko 20 ya simenti kwenye kufunika pale na nondo 10. Kwa hiyo nondo 10 tutakuwa na nondo 30 na ngapi? Na 5. Na hiyo mifuko 8 inakuwa mifuko 20 na ngapi? Nataka mimi nikikuta pale mtafute kokoto zile. Mkute mmeshafunika. Tukute mmeshafanyaje? Mshafunika. Halafu muandae kamati ya ujenzi. Mtendaji mwenyekiti. Halo. Mbunge jamani naongea. Muandae kamati ya ujenzi ipo?
Jamani, jamani, jamani.
Ipo. Mshirikishe pia na wananchi, naweza mkachomoa chomoa mkashirikisha viongozi mkawepo na baadhi ya wananchi kushirikisha kwenye kamati ya ujenzi. Kwa hiyo mimi mifuko 20 itakuja na nondo 10 zitakuja pale kwenye choo. Ili mlifunike haraka lile, mpambane tuanze kulinyanyua. Natamani nikute mmeshalijenga mpaka kwenye lenta, tutafute bati tufunike, wananchi waanze kupata sehemu ya kujisaidia wanafunzi wetu. Lakini shikamaneni sasa.
Hakuna mtu kwenye kipindi cha uongozi wangu atakayekula hata senti. Makwaya atakuja hapa. Mimi naenda kuongea na mkuu wa wilaya, aitwe pale, aulizwe ule mchango, mshirikiane, mniandalie zile document, walichanga wangapi, harambee ilipatikana ngapi. Tulisharudisha sisi mpaka hela za mwaka 95. Tumerejesha. Hamna uwezi kukimbia. Ukienda Tunduma tutakufuatilia huko Tunduma, nchi hii haiwezi kwenda kujificha. Ukienda nje ya nchi, serikali na mkono mrefu, huwezi kuikimbia. Kwa hiyo kama fedha tuzione zilienda wapi. Tunataka tusi tujue walichanga wangapi, shilingi ngapi, zilitumika ngapi, harambee ilikusanya ngapi, halafu hela ziko wapi. Ili wananchi wawe na moyo wa kufanyaje? Wa kuchangia. Kwa hiyo kwenye mkutano wa hadhara utakaofanya lazima tuje tusomee zile fedha zilikusanywa ngapi. Mwenyekiti, niandalie mkutano iwe Jumamosi au Jumapili, mimi nitatia timu hapa. Tatoka bungeni faster na kuja hapa. Tunafanya mkutano, tunajua zile fedha. Hakuna kukimbia, hakuna kutoka na fedha. Ili tujue, tuwape moyo wananchi. Nimeyakuta maeneo mbalimbali swala, lakini pia jitahidini kuwasomea mapato na matumizi kila kinachopatikana. Itisheni mikutano. Msisubiri mpaka mbunge aje ndio muwaite wananchi. Wakati mwingine piga jembe, kaa nao, pata mapato na matumizi, waombe tena, jamani kilichobaki ni hiki hapa, lakini tumefikia ujenzi hapa. Hata na sisi mnatupa nguvu viongozi ambao tunawapambania. Tunawaletea kituo cha afya, tengeni eneo. Kituo cha afya mnakijua, achana na zahanati. Kituo cha afya tumesema kwamba kitajengwa hapa. Si mna eneo kubwa nyinyi? Kwa sababu mimi nimesema mimi sina siasa. Mkivutana kwenye ODC mimi si wala siwasikilizi kwenye ODC. Nahangaika na fedha mimi, nakuja Ilomelo tunajenga hapo ili wananchi wa Ubagwe wawe rahisi wanapopata rufaa kuja wapi? Hapo. Kwa sababu hatuwezi kujenga namba moja, kuna kituo kingine kiko Mbika ni karibu. Nimesimama nimeongea dakika 11 kudai maji. Nimeongea dakika 11 kuhangaikia maji. Tumechimba sana, serikali imeleta sana fedha kuchimba visima, tunakutana na vumbi. Sio kweli? Kila wanapochimba wanakutana na nini? Na vumbi. Kwa hiyo tuombe Mungu na muendelee kuniombea ndugu zangu. Tuna mpango, serikali imeridhia kutuletea maji ya Ziwa Victoria. Imeridhia kutuletea maji. Na Jumanne nakutana waziri wa maji pamoja na katibu na mhandisi wa maji. Kwa hiyo tunaenda kupanga, baadaye watakuja watu, mwape ushirikiano watakao kuja huku. Wataalamu watapita mpaka huku. Watahitaji kupita kwenye maeneo yenu. Lakini nyingine mabomba yanaweza kupita kwenye nyumba zenu. Kwa hiyo watakapokuja kufanya, muwape ushirikiano mkubwa kama mnavyowapa ushirikiano wanaojenga barabara. Niwapongeze wananchi wangu, nimeuliza watu wa TARURA wanaojenga barabara, mmewapa ushirikiano mkubwa sana mpaka mnawaonyesha sehemu ya kuchota maji na kukimbilia. Hongereni sana. Kwa hiyo na kwenye maji watakuja kufanya ushirikiano kupita kote huku, wataalamu wapeni ushirikiano. Mnaletewa maji ya kutoka Mwanza ambayo yako Kahama, yanavutiwa pale Kahama kuja wapi? Huku. Kwa sababu mtachimba, mtahangaika, lakini gharama zinazotumika kuchimba ni kubwa mno. Ndio maana nilipojenga hoja kamwambia Mheshimiwa Waziri, gharama ya kutumia kuchimba visima zaidi ya 11 ni kubwa mno, ambayo ingeenda kuongeza gharama ya kuleta maji ya Ziwa Victoria kutoka Kahama kuja mpaka kwa wananchi, mpaka wananchi wa Ilomelo.